Kupitia sanaa na akili mnemba maarufu AI, imebainika kuwa changamoto ya masuala ya kijinsia haijaangaziwa ipasavyo, wanawake wakionekana kuachwa nyuma. Kwa sasa imeripotiwa kwamba asilimia 19 pekee ya masuala ya wanawake ndiyo inayoangaziwa katika mtandao wa Wikipedia. Ni suala ambalo limeendelea kuzua mjadala sasa, shirika la Wikimedia User Group likiwapatanisha vijana, wanahabari na wanaharakati wakiwa na lengo la kusukuma ajenda ya wanawake mitandaoni. Hafla hii ilifanyika katika Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi, wadau wa masuala ya mawasiliano na mitandao wakizitaka jamii kukumbatia matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kuangazia masuala ya wanawake mitandaoni.
This year we are seeking to bridge the gender content gaps on Wikipedia and the sister projects. And when we talk about that, focusing now specifically on the issue of gender, inclusivity, and AI. We are currently in the era of AI, and we realize that there is a glaring content gap in terms of women. Biographies on Wikipedia, we only know that only 19% of biographies on Wikipedia are about women.
Gender-based violence still remains a very big issue. Gender gap still remains a very big issue. So the fact that Wikimedia has taken the component of art and feminism to use it to mainstream issues of gender inafungua nafasi kwa akina mama kuongezea sauti yao.
We are taught at a younger age that chenye mzazi amesema, especially the male parent, is the final. But tunafaa tujisimamie to fight for our rights, ya kwamba tunafaa kusoma so that we help.
Part of this ni two-thirds gender rule, which has been elusive for the last several years, 4 or 5 years or so. Tulimwona President Ruto during his campaign manifesto, he actually said that he is going to implement the two-thirds gender rule within 120 days. It's been 2 years now. Hatujaona.
Kama njia